Ni kwanza nitoe shukrani zetu za dhati kwenu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ratiba hii ya kufika katika shamba hili kuteketeza bangi kitaifa, wewe ndio Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa kwanza kabisa kuifanya katika mbio za Mwenge wa Uhuru. Na hii ni kitu ambacho ni muhimu. Kama inawezekana kufika katika eneo tukachoma bangi moto ambazo nyinyi mlizishika zikiwa katika harakati za kufanyiwa shughuli nyingine, basi mimi natoa wito waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, kuhakikisha pia wanaandaa ratiba za kufika katika maeneo ambayo watu wanafanya kilimo cha bangi ili kuiteketeza, kuitoa shambani kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli ni kitendo cha kusikitisha sana. Ardhi yenye rutuba kama hii ambayo tumeiona, mvua za kutosha, wananchi baada ya kulima mazao yenye faida zaidi wanalima kilimo cha bangi ambacho kinapelekea pia uhujumu wa taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe wito kwa viongozi, wananchi kuhakikisha kwamba tunalima kilimo cha vyakula na biashara ili tuweze kupata chakula. Bangi sio chakula. Unapokula bangi zaidi utabakia na njaa, lakini utapokula ndizi, ukiangalia mfano mzuri, ndizi zile pale, kaotesha na ndizi katika shamba hili zimekuwa vizuri pale, atapata chakula yeye pamoja na familia yake, lakini pia ataweza kuuza ndizi zikiwa nzuri. Lakini mfano mzuri, jana tumetembelea katika shamba la ndizi, mkulima yule anapata faida kila mwezi, anapata faida nzuri ambayo anatumia yeye pamoja na familia yake. Sasa swala zima la kulima kilimo ambacho ni haramu, kwanza unajiweka katika matatizo, lakini pili, hilo soko la bangi haliko huru, si kitu ambacho kiko huru. Utaenda kufanya biashara hii kwa uwazi, ni kitu haramu. Hata Mwenyezi Mungu hakubaliani na hicho kitu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli inasikitisha kuona Watanzania ambao pia wanazo familia zao katika maeneo tofauti wanalima kilimo cha bangi. Athari zake mimi naamini zinaanza katika familia zao, kwa sababu ukisema unachukua wanaokuja kuvuna hii, ukiweka kule nyumbani, mtoto lazima atajaribu. Akijaribu tena, hatua inayofuata ni kuwa teja. Tunapoteza vijana wetu walio na nguvu kwa ajili ya kulitumikia taifa kwa sababu ya bangi na dawa zingine za kulevya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nikushukuru kwa kazi hii nzuri ambayo tumeifanya kwa mashirikiano. Lakini kama ulivyosema, kuiteketeza hii bangi katika shamba hili haikuwa kwamba ndio mwisho. Mwisho wake kwamba atafutwe kwa taratibu zilizopo na akamatwe, asifikishwe katika vyombo vya sheria. Mwenge wa Uhuru oye! Huu ni uhujumu wa taifa, ni uhujumu wa uchumi, ni uhujumu hata nguvu kazi ya taifa letu. Lazima tuteketeze. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe wito tena kwa mara nyingine, wananchi, viongozi, tulime mazao ya chakula na biashara. Lakini ukiangalia huyo hapo pembeni kalima miti hiyo, itampatia faida kubwa baadaye. Wengine wamelima mazao mengine, itawapatia faida kubwa baadaye. Sasa wale viongozi ambao wamo katika wilaya hii wanaohamasisha watu kulima bangi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyinyi mna taratibu na mna uwezo wa kuweza kuwachukulia hatua, kwa sababu mtu atashtakiwa kwa ovu ambalo amelifanya, hata kama yeye ni mbunge, hata kama ni mwakilishi, hata kama ni nani, ashtakiwe kwa kitendo cha uhalifu anachokifanya, achukuliwe hatua za kisheria. Asiwe kwamba labda kwa sababu ni kiongozi tukamwacha tu. Inasikitisha.
Kwanza kabisa napenda kushukuru sana kwa kukubali ratiba hii ambayo hata haikuwepo kwenye ratiba yetu rasmi, lakini kwa kuwa umeona Tarime ina shida juu ya tatizo la kilimo cha bangi, ambapo pia kwenye ujumbe wa Mwenge tunapiga vita madawa ya kulevya, ukaona ni vyema upitie hapa ufanye kwanza kazi hii, Mwenge uje umulike wale wote wanaolima, wanaouza na kusambaza bangi. Tunakushukuru sana, na kwa hiyo kwa heshima kubwa Napenda nikukaribishe, lakini napenda kueleza tu kwamba mashamba haya yote ambayo unaona yamelimwa mazao mengine miaka miwili iliyopita yalikuwa yote yanakuwa na bangi. Ilikuwa ikija kufyeka unakuta mashamba yote mnafanya kazi siku nzima, lakini sasa tunashukuru watu wamebadilika. Na shamba hili nadhani huyu jamaa ndio mwenye kiburi, lakini kwa kuwa mwenge umefika umemmulika, hata lima tena bangi, na sisi tutamsaka tumpate tuweze kumfikisha mahakama.